Kaunti ya Kakamega ni kwamba baadhi ya wakulima wa miwa katika eneo la magharibi mwa nchi wamemshutumu gavana wa kaunti ya Kakamega kwa kukosa kutetea maslahi yao. Hii ni kwenye juhudi zinazoendelea za kufufua sekta ya sukari katika eneo hilo. Wakulima hao wanasema kwamba gavana Oparanya anashirikiana na watu wenye nia mbaya wanaotaka kujinufaisha kutokana na ufufuzi wa kampuni ya sukari ya Mumias. Wakulima hao sasa wanataka uhasibu ufanywe kuhusu kampuni hiyo na vifaa vilivyomo kabla ya utaratibu ama uratibu wa kuikodisha kuanza.
Mzozo kuhusu kukodishwa kwa kampuni ya sukari ya Mumias unaendelea kutokota, huku baadhi ya wakulima sasa wakisema gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ana nia fiche. Wakulima hao wanamkosoa gavana huyo kwa kuunga mkono meneja mrasimu wa kampuni hiyo, wakimshutumu kwa ukiukaji wa haki zao. Wakilalamikia tangazo la hivi majuzi kwenye magazeti ya humu nchini, wakulima hao wanamshutumu gavana Oparanya kwa kushirikiana na baadhi ya wawekezaji.
Na sisi tunataka kuambia Governor Oparanya atoke kwa magazeti kwenda kulipa advert ya shilingi 300,000 kwenda mbele kila siku kwa magazeti, na ile hali hakuna mkulima ama wakulima wachache sana wanasoma hayo magazeti. Oparanya akuje kwa ground aongee na wananchi na wakulima wa miwa, kwa sababu sisi kama wakulima wa miwa tunashangaa gavana bado anafikiria sisi tuko na pesa ya kununua magazeti kila siku.
Juma lililopita, maseneta kutoka eneo la magharibi ya nchi walimtaka mrasimu huyo kutangaza hadharani utaratibu wa utoaji zabuni ya kukodesha kampuni hiyo.
Sote tunakubaliana kwa umoja ya kwamba yafaa Mumias iweze kuwa revived, lakini jinsi ya kurevive ndio wasiwasi yetu. Kwa hivyo sisi tunashinikiza tu ya kwamba serikali kuje wazi, huyu mrasimu aje wazi, atupatie status report ya Mumias Sugar jinsi ilivyo.
Wakulima hao wanataka uhasibu kufanywa kuthibitisha vifaa vilivyomo kwenye kampuni hiyo kabla ya mrasimu huyo kuanzisha utaratibu wa kuikodisha.
Na kuna lori ambayo ilishikwa kama imebeba vyuma kutoka Mumias Sugar Factory. Tuko hapa na evidence, hizi ni documents ambazo zilipatikana siku hiyo. Pili, tuko na OB number yenye ilipatikana hiyo lori ilishikwa. Kwa hivyo sisi hatuongei kwa sababu tunataka kuongea.
Kama stakeholders, kama wakaazi, tunasihi tu vitengo vya serikali viweze kuja hapa tufanye public audit, tuone mashine haya yako sawa au hayako sawa.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.